Ninachokitumaini umzima wa afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi bwana naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Mimi pamoja naye Godlisten MURO tutakwenda kukujuza taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani, hasa kunako tetesi za usajili.
Naam.
Hapa ndipo mahala pake na hapa ndipo tetesi hizo zinapikwa na zinapikika kweli kweli.
Mm. Yeah.
Kubwa zaidi utakwenda kujua hatima ya Stephane Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga imekaaje. Ziko taarifa za ndani kweli kweli ambazo nakwenda kukupa mimi pamoja naye Godlisten MURO. Lakini kabla sijasalimiana na MURO na kumwambia chochote kile, wacha nikupe taarifa njema bwana juu ya Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana na zile bati za chenga chenga zinapatikana vizuri kweli kweli kwa gharama nafuu.
Mhm.
Njoo kiwandani, usinunue bati dukani, njoo kiwandani tukuhudumie.
Mm.
Waranti yetu ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi, lakini ukinunua mabati ni jukumu letu sisi kukusafirishia na kukupa misumari bure na popote pale ndani ardhi ya Tanzania.
Mm.
Unaachaje sasa ofa hiyo? Na msimu huu kama nilivyokuambia kwamba mwezi wa 5 mpaka wa 6 tunashusha bei, tunavunja bei, unapata bati kwa punguzo la 30%. Kama bati inauzwa 1000 utanunua shilingi 700. Wale wateja 10 wa mwanzo kila siku ndani ya miezi hii miwili, wa 5 pamoja na mwezi wa 6. Shughuli inabaki mikononi mwako. Godlisten MURO, habari za wakati huu bwana?
E bwana Cisco Zaneti, mimi ni buheri wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Sijui wewe
Mimi silalamiki, namshukuru Mungu, afya yangu ni njema kweli kweli. Godlisten MURO.
na wajihi wako unathibitisha hilo. Wajihi, unaelewa maana ya wajihi?
Wajihi
Hali yako, muonekano,
hali yangu, muonekano wangu nathibitisha kwamba niko njema kweli kweli, Godlisten MURO.
million dollar, yani wewe unaitwa ni million dollar presenter.
Ndio. Bwana Godlisten MURO, huu ni uwanja wangu wa kujidai kunako tetesi na shughuli za hapa na pale, huku kuna hiki kinafukuta, lakini mimi sitaki nikuhusishe sana kwenye hizi tetesi.
Naam. Mhm.
Huwa mimi mwenyewe najitwika mabomu, lakini ninapokuwa na maswali ya kuuliza mchambuzi anijibu athari za hili jambo likitokea ama mchezaji akitua akitokea, ndipo sasa nalazimika kuwaita nyinyi kina Godlisten MURO mje mnipe darasa na mueleze wana Data Sports kwamba hiki kina hivi na hivi na hivi na vile.
Mm. Ubora wake. Sahihi. Naam. Mm.
Nilizozinasa mimi kwenye chumba changu cha habari ni kwamba Stephane Aziz Ki na Yanga bado shughuli ni nzito kweli kweli.
Mm. Mhm. Mambo si mambo.
Kuna vyombo viliripoti hapa kati Stephane Aziz Ki ameongeza mkataba miaka miwili.
Miwili. Yeah.
Nikazungumza na ule Mayombya.
Mm.
Unaelewa vizuri eh?
Mtaalam kabisa.
Ni meneja wake na Stephane Aziz Ki yupo hapa Tanzania.
Naam.
Nilifunga safari kwenda kumwambia bro, inakuwaje?
Mm.
Akaniambia kinaga ubaga. Umeelewa vizuri eh?
Yuko mjini anakula kuku wa Tanzania,
Yuko mjini anakula kuku wa Tanzania na timu zinatoka nje na kupa hizo zinakuja kuzungumzana hapa hapa kwenye ardhi yetu.
oksijeni ya Tanzania.
Wanamtaka Aziz Ki.
Okay.
Unaelewa vizuri Godlisten MURO?
Naam, naam.
Yanga na Azizi, mchezaji ana mapenzi na klabu, lakini management inamwambia miaka yako inasogea, lazima sasa hivi utengeneze pesa, maisha mengine yaweze kuendelea.
Yes. Mm, yeah. Mm. Naam.
Na wao wanataka dola 500,000 ili Stephane Aziz Ki aendelee kusalia ndani ardhi ya Tanzania kwenye viunga vya Jangwani.
Hakuna discount.
Hakuna discount, wanataka dola 500,000.
Okay.
Yanga wamejivuta, wamepata dola 350,000 kama milioni 900 kasoro kidogo hivi.
Mm.
Unaelewa vizuri eh?
Bwana, hii hapo ubaoni hiyo.
Iko baoni, lakini wao wanataka dola 500,000 yenye thamani kama bilioni 1 na milioni 200 na kitu.
Kwa kukuongezea, Young Africans alipofika kwenye robo finali na Simba si wameishia robo finali, wamekula
Ndio. Wamekula dola 900,000.
dola 900,000.
Kwa hiyo
Ukitoa hiyo dola 350, lakini mahesabu ya timu hayafanyiki hivyo.
mahesabu yes.
Ya, sio uliochukua huku.
Umeelewa vizuri eh? Yeah.
Aha.
Ndio amewapa hiyo kama ofa, ndio anaweza akabaki.
Sawa. Naam.
Kwa hiyo anatakiwa kama bilioni 1 na kama milioni 200 hivi 300 na kitu.
300.
Sio, unaelewa vizuri Yeah.
Ya. Ni kama bilioni 1 na milioni 300 kamili.
Yanga akamwambiaje, sisi tunaweza dola 350,000 na tutazilipa kwa awamu.
Mhm. Na hiyo ni kama milioni 910. Naam.
Yeah, lakini huko unapotaka wewe sisi hatuwezi. Sasa kuna ofa Godlisten MURO kutoka Ahly ni kubwa.
Mm. Nzito.
Yes.
Kuji.
Lakini pia kuna ofa kutoka Mamelodi.
Mm. Sundowns.
Yes, ni kubwa na Orlando.
Na.
Kwa hiyo mchezaji ana ofa hizi na ni kubwa, lakini mwenyewe anakuambia anapenda Tanzania.
Mm. Tatu.
Mashabiki wamempokea, ligi anaelewa vizuri na hana shida na Watanzania hasa kwenye Yanga. Anaona historia yake imekuja kuandikwa vizuri sana ndani ya klabu ya Yanga, lakini anataka kusalia kwa dola 500,000.
Yeah.
Kabla sijazungumza kama akiondoka athari yake itakuwa vipi, Godlisten MURO, ninachotaka kwenye hizi nyakati utuambie jinsi ambavyo na unazielewa hizi timu zetu, aina ya player ambao tuko nao, hiyo pesa kwa hizi timu ambazo tunazizungumza ndio zenye ubavu wa kusajili kama Simba, Yanga wenyewe na Azam. Hawa ndio tunasema wanaweza kusajili miongoni mwa wachezaji bora Afrika, wanaweza kawa nao kwa hii pesa ambayo inatakiwa na management ya Aziz Ki, dola 500,000. Yanga wanaweza kufanya hivi kumbakisha, ukitazama na mahitaji ya timu na wachezaji pia, si Azizi tukumbuka kuna wachezaji wengine wamaliza mikataba, wengine pia wanatakiwa waongezeke pale kuongeza nguvu.
Kabisa. Yes, Cisco, nafikiri timu ambazo zinaweza zikawa na msuli pekee wa kushusha mchezaji wa kiwango ambacho si cha uwanjani, cha kifedha, ambacho timu zingine za ligi kuu ya Tanzania bara haziwezi kushusha ni Yanga, Azam na Simba.
Yes. Ndio. Ndio. Na Simba, very sure.
Ni kwa sababu ya mzizi mkubwa waliojiwekea muda mrefu, labda matajiri waliokuwa nyuma yao, Young Africans ya GSM, Simba hiyo ya Mo, lakini Azam hiyo ya kina Yusuf Bakhresa.
Yes. Yeah. Ndio.
Ni timu ambazo hazihitaji kusubiria mapato ya mlangoni, ile gate collection, hazihitaji kusubiria mapato yatokanayo na kuuza jezi na vifaa mbalimbali vya ndani ya club kwa mashabiki na wapenzi wao ili kwenda kumsajili mchezaji.
Ndio. Yes. Okay. Ndio Muro. Ndio.
Ingekuwa ni barani Ulaya, hizi timu zingekuwa zote haziwezi kusajili players wengi kwa kiasi hicho, kwa sababu ya sheria ya Financial Fair Play FFP. Ulichoingiza kutokana na shughuli zako za kitimu ndo ukitumie kusajilia.
Usajili, okay.
Ukiangalia vilabu vyetu kwa wanachoingiza sio kwamba ni kikubwa sana.
Yeah.
Hata hizi mikataba ya Young Africans ya jezi na kadhalika, bado unapata zile taarifa ndogo ndogo kwamba yule mdhamini upande wa jezi anafaidika pakubwa kuliko timu inavyofaidika. Kwa hiyo bado misingi yetu, kwa sababu bado timu haziwi restricted, haziwekewi mipaka kwenye kutumia kiasi gani kwenda kusajili, utakuta mabosi wanapoingia kwenda kuwekeza wanaweza kuingia mfukoni akashusha chuma kutoka kokote.
Very sure. Ndio.
Azam leo ameshusha Mkolombia kutoka Cartagena, Yeison Fuentes.
Yes.
Leo ana mtu wa Chile, Franklin Novaro.
Yeah.
Leo Young Africans ana Pacome Zouzoua MVP msimu uliopita, ana Aziz Ki MVP msimu wa nyuma yake, ana Max Nzengeli MVP Kongo msimu wa 2021.
Very sure. MVP.
Kwa unaweza ukaona Simba leo ana MVP wa ligi ya Tanzania Chama karibia misimu mitatu. Sio kama unaelewa katika hizo kitu.
Ndio.
Leo Azam FC
Mchezaji ambaye alishawahi pia kuwa kapteni wa timu ya taifa ya Kongo.
kabisa
Ngoma alishawahi kuvaa usinga ule.
usinga. Leo ndio utaongea Azam FC ana uwezo wa kwenda kuitingisha Young Africans na mtaka Faisali na mambo mengine kama hayo.
Yes.
Sasa turudi kwenye mada yetu ya msingi kuhusu Aziz Ki na Young Africans.
Yeah.
Leo hata ukimchukua shabiki wa Young Africans wa miaka 5, 6, ukimwambia nitajie wachezaji wawili unaowapenda Young Africans, hata acha kumtajia Aziz, kwa sababu hata asipotazama mechi akirudi nyumbani, bwana leo kafunga goli nani? Aziz Ki. Leo naye kapiga penalti Aziz Ki. Ile faulu nani? Aziz Ki. Yaani ile tu inatosha kuwa biashara.
Yeah, ni kweli Muro.
Na ndio maana kwa wenzetu biashara ikishafikia pale, kunakuwa kuna timu ya watu karibia hata 30 nyuma yake kuithaminisha.
Yeah.
Kwa nini anaimbwa Cisco tu? Kwa nini Gongo la Mboto Cisco, Ubungo Cisco, Sinza Cisco, Kariakoo Cisco?
Cisco. Cisco. Cisco.
Ikishafikia pale wanasema okay, kumbe hii ni business inazungumzwa, sivyo?
Okay. Ndio. Yes.
Sasa umeuliza swali moja very technical, swali la kiufundi kweli kweli. Je, vilabu vyetu vimewahi kukunjua msuli huu wa kifedha? Yaani sio ukiona piga shuti unavyokunjua msuli ule, unavyo stretch, wamewahi kustretch maso zao za kifedha?
Yeah, yeah.
Ngumu kuelewa hivyo kwa sababu bado hatuko katika ule uwazi, transparency ya kiwango hicho cha Ulaya ambacho utasikia Cristiano Ronaldo anatoka Manchester kwenda Madrid paundi milioni 80, sijui euro milioni 100 na kadhalika.
Ni kweli Muro, yes. Kwa euro pound hivi, yes. Ndio, ndio.
Bado vilabu vyetu haviweki wazi kila kitu.
Lakini walau tunapata zile basi za ndani kujua walau aligonga kwenye dola 200,000, dola 300,000.
Yeah.
Utajiuliza wakati Young Africans wanamchukua Aziz Ki kutoka ASEC, swali la kwanza unachoanza kujiuliza, walimchukua kwa kiasi gani? Ilikuwa ni dola 100,000 kama unakumbuka, dola 100,000 kama dola 200,000, na mshahara wa dola 10,000 ambapo kwa wakati huo dola ilikuwa sawa sana shilingi 2300.
Yeah. 2300.
Leo dola ni sawa sana shilingi 2595, almost 2600, sivyo?
2595, 2600. Yes, MURO.
Kwa hiyo wakati Young Africans wanamfuata pale ASEC Mimosas, Azizi alikuwa kaachieve vitu gani?
Ndio.
Alikuwa amefanikiwa kwenye maeneo gani? Sana sana ilikuwa ni ubingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast akiwa na ASEC.
Yes.
Sana sana alikuwa ni MVP. Sana sana alikuwa kaifikisha ASEC kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kundi ambalo Simba alikuwemo, Alliance Sportive Berkane, US Gendarmerie Nationale walikuwa kundi moja.
Yeah.
ASEC alishia makundi.
Yeah.
Tunaanza kwa sababu ilikuwa dola kati ya 100,000 mpaka 200,000. Unakuja kumtazama Azizi wa sasa. Yaani nilichukua kiwanja wakati eneo hilo ni pori. Leo nachukua kiwanja, barabara ya lami imepita, sivyo?
Ndio.
Maji yanatoka, nguzo za umeme zimepita, kuna miradi ya hospitali na mashule.
Ndio.
Mimi niko kwenye sehemu ambayo ni hot cake, ni eneo ambalo linatazamwa kwa tamaa, watu wanatoa udenda.
Yeah.
Ndo Azizi alipotoka ASEC kuja Yanga, na kutoka Yanga mpaka hapa tulipofikia kwa hii misimu miwili, ameshakuwa ni hot cake.
Yes.
Kwa nini? Anza tu na msimu huu tayari anakimbizana kwenye kiatu. Leo Faisal ameongeza bao moja, lakini Azizi ana bao 15, Faisal ana 16.
Yeah.
Azizi tayari ashapiga assist 8. Takriban amehusika kwenye mabao 23 kwa Young Africans katika michezo 27.
Ndio MURO.
Tayari ameshawapeleka fainali ya kombe la shirikisho tena kwa bao lake dhidi ya IHF.
Yes.
Tayari ashawapeleka kwenye robo fainali ya michuano ya CAF Champions League, tena kwa bao lake kuingia kwenye mgogoro mkubwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Tayari ndani ya misimu miwili ameshawapa ubingwa wa ligi kuu back to back. Na msimu ambao anawapa kwa mara ya kwanza, msimu wake wa kwanza ndo alikuwa mfungaji bora namba 2 kwenye timu, wakati Mayele akiwa na mabao 17, yeye alikuwa na mabao 9.
Ndio.
Leo yale 9 kashaongeza mabao 6 mbele, yamekuwa 15 na assist juu, ameshafika kwenye mabao 23. Ukitazama tu kwa namba hizo Sisco na uhusikaji wake katika mchango ndani ya timu, unagundua Azizi wa ASEC tu Yanga na Azizi wa Yanga mpaka mwisho wa mkataba, huyu wa mwisho wa mkataba ni wa moto.
Ndio. Oh, yes.
Ni wa moto kwa sababu ukiziacha namba basi zisizungumze. Tuende tukazungumze tu uwepo wake ndani ya kiwanja, technically eneo la kiufundi, tactically eneo la kimbinu, namna ambavyo yeye ni team player ndani ya kikosi cha Young Africans, ana influence vipi?
Yeah. Ndio.
Nitakurejesha Sisco, tukiwa uwanjani tulifanya interview moja tukiwa uwanjani, wakati huo hatukuwa studio, vita ya namba 10.
Yeah.
Anaenda kwenda kuitazama Data Sports kwa sasa, akirejea zile video zetu za nyuma ataona kuna eneo tumeandika vita ya namba 10 wakati wa usajili, wakati Pacome ameshatua, Max ametua, Azizi.
Vita namba 10. Yes. Pacome ndo anakuja muda huo.
Nikakwambia end of the time Azizi ni beta kucheza kwenye eneo hilo kwa sababu anajua ile position discipline, nidhamu ya eneo lake. Ndio maana Pacome na Max, Mwalimu Gamondi ana enjoy hata akiwatumia maeneo ya pembeni.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukajiuliza mpaka sasa, ukiacha tu magoli yasizungumze, niliwahi kuambia Sisco, Azizi ukimtoa Djigui Diarra, Azizi huenda ndiyo mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi.
Ndio.
Na mheshimu sana Aucho, Ibrahim Bacca na Jobu na waheshimu kwa kiwango cha juu.
Yes.
Lakini Azizi ukimtazama ndiyo mchezaji pekee ambaye kwenye eneo lake analitendea haki kwa 100%. Kwa sababu kwa Pacome na Max ni best players, ila unaweza ukapata players wakacheza kwenye flank na usiwe na Pacome na usiwe na Max na timu ikacheza.
Ndio. Yes.
Ukuwa na Pacome kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns, sivyo?
Ndio MURO. Yeah.
Hawezi ukasema ah, mbona Yanga ilicheza basi sio mchezaji wa muhimu. Hapana. Lakini Azizi kwa kile anachokifanya amedominate. Yeye ndo governor. Unajua kuna kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi, alafu kuna wewe kuwa gavana. Yaani mimi hili jimbo ndo nimelichukua mimi. Kwa hiyo ana ile governing character, ile tabia ya kuwa mimi ndo mmiliki, mimi ndo afisa mipango, mimi ndo kila kitu kinazungukia hapa.
Ndio.
Hapo tumeziacha namba, tumezungumza uhalisia wa Azizi ndani ya kikosi. Kwa hiyo unapokuja sasa kwenye swali langu la mwanzo, wakati wamchukua kwa dola 100,000, sasa hivi management yake, timu ambayo inamsimamia kwenye masuala yake ya biashara za ndani ya career yake inataka dola 500,000.
Ndio.
Maana yake Imetathmini, imeona huyu kijana amepandisha grafu yake kwa dola 400,000. Maana yake kutoka dola 100,000 mpaka 500,000, kuna dola 400,000 imeongezeka. Kwa nini inatokea hivyo? Nitakupa elimu moja rahisi tu.
Ndio.
Wakati mwingine biashara ya mchezaji inatokea kuwa kubwa hivyo kwa mambo mawili: mafanikio anayokuwa nayo kwenye msimu husika, ambayo mara nyingi yanasindikizwa na numbers za mabao, maassisti, timu yake aliifikisha wapi, kawapa ubingwa wa ligi kuu, shirikisho fainali ya ndani, anacheza fainali dhidi ya Azam, end of the time pia amecheza robo fainali.
Yes. Ndio.
Hivyo vyote ukiwapelekea wateja wako wanaomtaka Aziz Ki, hivyo nafikiri wanakukatalia sehemu gani?
Hawawezi.
Nane bora ya Afrika alikuwemo, ni mchezaji alivaa jezi kwenye nane bora robo fainali, ubingwa wa ligi yake back to back ameudefend, maana kautetea.
Ni kweli. Yes. Ndio.
Michuano ya ndani ambayo inaonekana mikubwa baada ya ligi ni shirikisho, yuko wapi? Fainali.
Finali.
Hivi hivyo vigezo ukiwapelekea wateja wako, nani anachomoa?
Hamna.
No thank you. Sababu kuna players walio kusajiliwa kutoka kwenye timu za kawaida hazina hata majina wala mafanikio, na wakapigwa madau makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona hivyo unaona management yao imeona thamani aliyokuwa nayo.
Yes.
Sasa basi tukitoka hapo tunakuja kwenye namba 2. Timu yoyote ikiwa na mafanikio inakuwa na side mbili za coin. Inakuwa ina tunasema pande mbili za sarafu. Inakuwa na upande wa kuumia na inakuwa na upande wa kuchekelea.
Ndio.
Young Africans wako kwenye pande hizo mbili. Mafanikio yao yanasababisha isitazamwe sasa Young Africans peke yake.
Ndio.
Wanatazamwa waliosababisha Young Africans iwe na mafanikio yale. Miongoni mwao ni Aziz Ki.
Yeah.
Chama aliwahi kuwaka, Berkane wakafika wakabeba.
Yes.
Miquissone aliwahi kuwaka, Ahly walifika wakabeba. Fiston Kalala Mayele last season aliwaka, wamefika Pyramids pale.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanikiwa Cisco na timu yako, wewe ndo mmiliki wa Cisco FC. Ukiona umefanikiwa kwenye mashindano fulani, umefikia kilele cha ubora wako, ujue kuna haya, ujue kuna either players wako kadhaa kutakiwa na big fish, wale samaki wakubwa.
Mawili.
Si unajua tabia ya samaki wakubwa baharini kumeza samaki wadogo.
Yeah, ni kuwa meza wale samaki wadogo. Ni kweli mno.
Maana yake tunaangalia sasa wale big fish kwenye soko la usajili.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga hawawezi kukwepa kwa msimu huu. Watu wamemuona Maxi, wamemuona Azizi.
Pacome.
Tunachokuja sasa kwenye kesi ya pili, uko tayari kuumia? Ule upande wa kuumia sasa ndo una mawili: niumie kwa kumpoteza, nitaingiza fedha, ama niumie kwa kuingia benki kwenda kutoa fedha nilionayo kumwambia bwana, bado nakutegemea, bado wewe ni muhimu nyumbani kwangu, hizi kazi atafanya nani? Hapo ndipo ambapo shughuli inapokuwa. Sasa uliuliza swali zuri, je, inawezekana? Ukitazama kwa rekodi ya miaka hivi karibuni, bado kwa usajili wa dola 500,000, kiukweli niwe mwazi, niko tayari na kusimama kukosolewa na kurekebishwa kama nitakwenda nje ya ukweli.
Yeah.
Sijaona timu iliyosajili kwa zaidi ya dola 500,000 so far.
Okay. Dola 500,000.
Azam wameshusha players wengi kutoka mpaka nje ya Afrika.
Maanake unazungumza tu dola 500,000 huenda watu wafahamu vizuri MURO.
Naam.
Unaambia kuzungumza hapo ni bilioni 1 na milioni kama 300.
Kabisa, kwa sababu dola ya Marekani kwa mpaka usiku huu kabla hatujaenda mitamboni, nimetazama hii dola moja ya Marekani ilikuwa ni sawa sana T shillings, shilingi za Kitanzania 2595.
Ndio.
Ukifanya makadirio 2600 kwa topic ya mathematics ya form 1 inaitwa approximations, topic ya makadirio, approximations.
Ambapo ni 2600 hiyo. Ni kweli MURO. Approximation, yes. Mimi najua kuitaja tu. Lakini nilikimbia.
Ujambo lakini. Kwa hiyo unaona ni 2600.
Niko
Sasa 2600 zidisha kwa hiyo dola 500,000, around unapata bilioni 1.3, yani 1.3.
Okay. Ndo timu zetu tunaizungumza bilioni 1 na milioni 300.
Sasa nikwambie ukweli, matajiri wa hizi timu hamna anayeshindwa kutoa ile pesa. Asikwambie mtu. Zote hizi tatu unazoziona, sitaki hata kuzitaja majina, hakuna anayeshindwa kutoa ile pesa.
Ndio.
Tatizo ni nini kinakwenda kubadilika baada ya ile pesa? Huwa mara nyingi inakuwa ni kama mchezo wa pata potea. Naweza nikatoa dau hili kwa sababu usajili ama kuboresha mkataba wa mchezaji huwa ni kama substitution uwanjani.
Yes.
Hujui ukimuingiza mchezaji ataenda kukliki akaleta mazuri.
Ni betting hiyo.
Una bet.
Unafanya betting sana.
Hujui atakwenda kufanya kile alichokifanya akanisababisha nikalipa hiyo pesa, ama anaweza akaflop kwa kuridhika na kile ambacho amekiona.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo bado ni ngumu kuona timu zetu zina riski na zina ni vigumu sana kuriski pesa hizo. Kwa sababu gani? Bado vyanzo vya mapato vya vilabu vyetu, ukitoa pesa nyingi ambazo zinawekezwa na wadhamini, Wa televisheni kwenye jezi hapa, chest banner ile mdhamini kwenye kifua, kwenye mikono ile arm banner, sijui utaenda kwenye makampuni yanayowekeza kutokana na kutaka ile brand ya club kabisa.
Maji wanaotumia wachezaji uwanjani.
Ehe, tunasema mapato ya mlangoni, gate collection, bado havijafikia katika kiwango cha kusema hayo tu yanatosha kuilipa timu kila mwezi, mfanyakazi wa timu wote kuanzia wachezaji mpaka wafanyakazi wa kawaida, haitoshi kusababisha ufanye usajili wa kutisha. Ndivyo hapo sasa unakuja kuona kuna wakati inaitwa kutema bungo, unatema bungo bwana, sizitaki mbichi hizi, sivyo?
Yeah. Mbichi hizi. Yes.
Lakini so far so good, wao ndio wameshikilia mpini, sisi tuko kwenye makali. Wanaweza wakakusurprise wakakwambia tumeitoa, lakini sisi umegusa kwamba wao wako tayari kufikisha 350.
Ndio.
Maana deficit kile kinachobakia kama pungufu kitakuwa ni dola 150,000. Je, management na mchezaji mwenyewe wako tayari kuona kile kideficit, kile kipungufu tunakiacha? Kumbuka kuna swala la umri, kuna swala la kiwango cha mchezaji kutoka msimu kwenda msimu, huwa ni betting pia nyingine. Si unajua huwezi ukatabiri kwamba ataendelea kuwa hivyo hivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa hapo ndipo unapoachwa kwenye mtego. Lakini kwa maana ya dau hilo ni dau kubwa sana.
Ndio.
Ni dau ambalo hata kina Ahly yenyewe ukiwatajia bado watataka kubageni.
Okay.
Si kwamba hawana hiyo fedha, lakini ni dau ambalo mara nyingi wachezaji wanatoka Afrika kwenda Ulaya, timu za barani Ulaya kwa dau hilo hilo. Sio kama unaelewa vizuri.
Yeah.
Yaani ni dau alipishani sana na la Samatta akati anatoka Mazembe kwenda Genk. Yaani ndio dau ambalo players wanatoka Afrika kwenda Ulaya.
Ndio.
Kwa hiyo bado nachotaka kuamini kwa dau hilo kiukweli kwa timu za Tanzania nyingi huwa inakuwa ni kama kucheza kamari.
Sawa.
Lakini kwa majanti wa Afrika inawezekana. Ila sasa kwa umuhimu wa mchezaji na matukio yake uwanjani, pale unacheza na akili mbili. Sio? Si anamaliza mkataba wake, wewe utafaidika maana kama club.
Yeah.
Unachoweza ni kumshawishi asaini. Sawa? Alafu ukije uuze basi akiwa ndani ya mkataba upate fedha, ama ukubali yaishe ujiandae kutafuta replacement yake.
Yeah.
Hayo mawili tu. Naam.
Sawa, ni Godlisten Muro huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kweli kweli kutoka kwake, lakini nikwambie tu kwa undani wa taarifa hiyo bwana. Watu wengi mlikuwa mnanipigia kelele kwenye hizi comments za Data Sports hapa Sisco bwana, kuna madini na lakini akaunti ya Instagram mbona hauna? Haya madini unaweka Instagram sasa ni rasmi bwana. Haya utakwenda kuyapata kwenye Instagram ya Sisco J_5. Ukiingia tu Instagram andika pale Nicholas John. Kama ijaja andika Sisco J_5. Nimeandikia kisa na mkasa mzima wa kumhusu Stephane Aziz Ki. Dili lake linaendaje na nini hasa ambacho kinaendelea. Ukiingia kwa Instagram bwana, usisahau pia unanifollow ili uendelee kupata taarifa. Sasa kile kilio chenu cha Sisco, tunataka account ya Instagram, maana nilisusa toka nilivyoibiwa account yangu ya Instagram, sasa nimerejea tena. Kwa hiyo njooni huko Instagram tuwajuze vizuri. Godlisten Muro, nataka tumalizie.
Ya kwangu hujahitaji ya kwangu. The listen underscore Muro.
Godlisten underscore Muro.
Kama ikitokea hawaja kupata wakija kwangu nitawaambia bwana ya Sisco ni hii.
Bana, wakiingia kule utawaambia ndio. Kule ni Godlisten_Muro.
Underscore Muro.
Bana, kule kuna vitu vya kichambuzi zaidi. Maana Sisco kule mimi naandika tu. Kule mimi naandika mkeka, lakini kwako kule utachambua vizuri. Mambo yanakuwa
Lakini pia bila kusahau kutaja akaunti ya Data Sports yenyewe.
ya Data Sports underscore TV.
Asante.
Hatari kweli kweli, Director Brian James ananiambia iko vyema. Tumalizie kwa kutazama sasa, maana tumezungumza mengi juu ya huu usajili ambao wao wanautaka, yaani upande wa mchezaji wanataka hizi pesa. Akiondoka Aziz Ki, athari zake, japo kwa ufupi, maana tumepiga kweli kweli hapa, japo kwa ufupi athari zake, lakini nataka pia uweke conclusion kama wewe Godlisten Muro, mchambuzi wa mpira wa miguu, unafahamu in and out, mpira wetu uko vipi. Inapofikia situation kama hii, ni bora muumie ama bora yeshe mfanye, unasema nini? Mfanye nini? Nikisema afanye backup inakuwa vizuri.
Kutafuta backup.
Backup yake, alafu yeye mwache aende.
Aha.
Bora nini? Hapo tumalizie hapo.
Yes, la kwanza umesema?
La kwanza, inapofikia situation kwa athari
Yes, ya. Nafikiri yes, kama ataondoka nafikiri athari namba moja ni utakuwa umekosa ile material ya Afrika, kwa sababu Aziz Ki ni African football material.
kama ataondoka.
Yaani ni tunasema ni Mchezaji mwenye kila tabia ya mchezaji bora ambaye barani Afrika popote ungeweza ukatamani kumpata.
Ndio.
Ukiona Mamelodi Ahly wanapiga jicho, sio hao peke yao, timu nyingi zinamtazama. Amecheza AFCON msimu huu, daraja lake halitii shaka.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa umepunguza miongoni mwa madaraja bora ndani ya kikosi chako. Utakuwa umepunguza idadi ya mabao ambayo amekuwa akifunga kwenye ligi tu misimu hii miwili, ameshafunga mabao takriban 24 kwa misimu miwili.
Ndio. Ndio.
Ukigawanya maana yake utakuwa umepata kila msimu ana uhakika wa kukupa bao 12. Kwa kiungo ambao ana uwezo wa kukupa bao 12 Sisco. Hapo sijaweka aliyehusika kama msimu huu kashapiga assist takriban 8. Yaani umpate mtu ambaye anaweza kukupa bao walau 16 kwa msimu, huyo mtu anakupa ubingwa. Sababu Mayele wakati anafunga bao 17 Yanga ilikuwa bingwa. Azizi leo amefunga bao 15 Yanga bingwa. Unaona ukishakuwa na mchezaji anayekupa bao kuanzia hizo 15, timu yako inapokuwa na vinasaba vya ubingwa.
Yes.
Unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Lakini ukaja kwenye swali la pili, backup. By the way, ikitokea maji yamezidi unga, yamefika shingoni, bwana tunaamua bwana fresh, tumemalizana, kila laheri unapokwenda.
Yeah.
Nachopaswa kukiamini ni kwamba mojawapo kati ya vitu bora Young Africans wamekuwa nao msimu huu ni scouting yao.
Yeah.
Misimu hii ya Hersi Saidi engineer amekuwa beta kwenye backup. Leo si una Mayele, lakini imagine kwa kuingia tu kwa Pacome na Max, kuondoka kwa Mayele, Tuisila, Bangala, Morrison na kadhalika, kina Jesus Ducapel Moloko, ndio timu kama inaenda kushuti zaidi kwenye eneo la ufungaji wa mabao.
Ndio.
Kwa hiyo utakacho kireplace ndo kinamata zaidi na kitakachoweza kutupa taswira kwamba yes, ulinawa mikono, lakini hili lilotuletea ni disaster. Leo hii ukiuliza Yanga, bora yule Mayele aliyekuwa one man army, jeshi la mtu mmoja, ama Yanga hii ambayo Mudathiri ana bao 9, Max ana 9, Azizi ana 15, Pacome ana 7. Young Africans wengi wanakuambia bora hii ambayo kila mtu anafunga mabao.
Ndio.
Kwa hiyo una replace vipi? Ni katika zile position ambazo ni strategic, nafasi ndani ya kiwanja ambazo za kimkakati. Brother, rais wa Real Madrid, engineer wa masuala ya ujenzi, civil engineer Florentino Perez alisema, in football nothing is not for sale, hakuna kisichouzwa, kila kitu, hakuna
Ndio. Watu waelewe hilo. Kisichouzwa kwenye mpira wa miguu.
kabisa. Na katika kuuzwa kwake si tu wewe unauza kwenda kwa fulani, lakini hata wewe kutoa fedha yako kusema nambakisha, ndo yale yale, nothing is not for sale, hakuna kisichouzwa.
Yeah.
Kwa maana hata wewe unaweza kubato mnayotaka kumpa, nimejipiga piga mfuko wangu, nimechukua vibubu nimevikunguta, mbona ninayo na kununua tena, baki hapa.
Unaweza kaa.
Naam.
Bana, wakati tunazungumza haya yote na finywa kweli kweli hapa na Jaba Solutions International Trading, na mimi hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha nao mizigo, wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini, ilikuwa ikipita pita kweli kweli, na mzigo wako utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini cha kufurahisha zaidi bwana, ukifika China utapelekwa kwenye saluni za kike pamoja na za kiume. Kwa hiyo mfanya biashara wa kike ama wa kiume, jidaidai kidogo, jitambe kufanya biashara yako na Jaba Solutions International Trade. Iko Jaba Barber Shop, lakini pia ipo Jaba Beauty Saloon, ziko China. Ukifika kule China pia unapelekwa saluni, unakwenda kuwekwa sawa, alafu unatembeza kwenye masoko yale ya Kichina ukiwa na meremeta unang'ara kweli kweli, China wenyewe wanapagawa namna hiyo. Hatari kweli kweli. Nilikuwa nako Gleason Moro, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Nicholas John, ni mwamba kwenye upande wa tetesi. Kwa heri.